Msitu wa Shakahola umegonga vichwa vya habari katika siku za karibuni kwa mambo ambayo ni ya kuhuzunisha. Shughuli ya kufufua maiti zilizozikwa katika shamba hilo linalomilikiwa na mhubiri tata Paul Nthenge Mackenzie imekuwa ikiendelea huku zaidi ya maiti 100 zikiwa zimefukuliwa. Shughuli hiyo imekumbwa na changamoto nyingi kutokana na upana wa shamba hilo na pia watu wengine wakidaiwa kuwa katika sehemu mbalimbali humo wakisusia chakula kwa madai ya kumwomba na kumkaribia Mungu. Ikiongozwa na Spika wa Bunge la Seneti Amason Kingi, kamati ya masuala ya dharura iliipongeza serikali kwa kutumia mitambo ya drone katika upekuzi wa kutafuta makaburi, lakini ikaongeza kuwa ingefaa ndege zitumike ili kurahisisha kazi.
We have made a very humble plea to the county commissioner, and we're going to make this to the CS that beyond using a drone, we need to see choppers being deployed in Shakahola.
Kingi alisema jukumu la kwanza ni kuwaokoa watu walio hai sambamba na kufukua makaburi.
We'd rather rescue people still living than collecting dead bodies because we were too late.
Kingi ambaye alikuwa gavana wa Kilifi wakati Mackenzie alifunga kanisa lake huko Malindi kabla ya kuhamia Shakahola, alionekana kujitetea akidai mhubiri huyo alihamia katika shamba hilo kama mkulima wala si mhubiri.
Mackenzie did not initially come here as a pastor, but he came to look for a farm. And that's why he was welcomed.
Mshirikishi wa ukanda wa Pwani Rhoda Onyancha alisema kwa kutumia mitambo ya drone maafisa hao walifanikiwa kuwaokoa watu wanne zaidi ndani ya msitu huo na kwamba maiti moja ilikuwa imepatikana kabla ya yeye kuongea na waandishi wa habari.
Our teams are in the forest since morning, and we also have the support of aerial. We have some drones that we've been using since morning. And because of that assistance and also the number that are doing the rescue has increased, we have gotten more officers. Up to this time that we are going on here, we've had 4 rescues, 2 male and 2 female adults, and unfortunately 1 body of a male adult.
Kufikia Jumamosi, miili 110 ilikuwa imepatikana na watu 44 kuokolewa huku shughuli ya kutafuta maiti zaidi ikiendelea. Magdalene Munyambo, Undugu TV.